Kwa sababu ninachokuambia mpaka mchungaji anafanya yale mambo yote, mama mchungaji alikuwa nyumbani.
Mm.
Hivi alishindwa kusema ngoja nichukue hata simu nimpigie huyu mwanaume yuko wapi? Hata kama ameenda kuwaona washirika au kukutana na mikasa huko, alishindwa.
Mm. Mm.
Haya. Kwa hiyo ile saa 7 amekuwa hoi, amechoka, ameisha.
Mm.
Nilipewa 300,000.
Nani alikupa?
Si nilikwambia alikuwa na hiyo hela?
Ah, pesa 300,000.
Nilipewa 300,000.
Mara moja tu kakupa 300,000.
Alafu nikaambiwa kwamba kesho naenda kuhudumu.
Wewe akakuteua.
Mimi.
Hey.
Kumbuka nilikuwa nimeshapangwa kabla hapo.
Okay. Mm.
Haya. Tumeamka asubuhi, yeye madhabahuni alikuwa anasinzia.
Mm.
Mimi mtoto mbichi, sina uchovu wala sijafanya kazi.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo yeye amechoka, yuko hoi madhabahuni anasinzia. Lakini pamoja na kwamba anasinzia, unapokuwa unahudumu, mchungaji sana anakuwa amekaa huku, madhabahu imeangalia washirika hivi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo hapa, mimi niko hapa madhabahuni na hudumu.
Mm. Mm.
Nilivyokuwa na vihudumu, si nitakuwa nilikuwa na vijazwa na Lucifer.
Mm.
Maana mimi sijawahi kuhudumu madhabahuni, sasa nahudumuje hivyo?
Mm.
Mchungaji huko anasinzia, alafu anachukua simu yake, ananitumia mimi SMS.
Mm. Hey, yuko hapo hapo nyuma tu hapo. SMS zinasemaje?
Ananiambia ulivyokaa vizuri hata mama mchungaji ajuagi hivyo. Yaani anakupa zile SMS yani ibada unahama. Sasa anavyoongea hivyo, mdada kama mdada mimi ninavyojua, kwa wakaka labda niwaambie, mdada kama mdada ukimsifia anafanya zaidi ya pale.
Mm. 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 Mhm.
Yaani ukitaka mahusiano yawe sawa, awe ni mke wako au ni girlfriend wake, ukimsifia anafanya zaidi ya pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi zile SMS alizokuwa ananitumia, ulivyosimama vizuri, angalia hayo matege, oh sijui nini sifa hizo, ananipampu mimi sasa nazidi kufanya zaidi.
Mhm. Mm. Mm.
Washirika huku wanashangilia, hawajui kama wanamshangilia Lucifer.
Mm. Mm.
Wanajua kwamba wanashangilia mhudumu kahudumu vizuri.
Mm.
Nilipewa zawadi nyingi sana.
Mm.
Baada ya hicho kipindi nilipewa zawadi nyingi sana.
Mm.
Lakini kumbuka nimewafyatua pale na usiku tayari nishawavurugia.
Nyingi. Mm.
Hivyo. Haya, kwa hiyo pale sasa nimewahi kabla ya hapo, maanake nikamwambia twende mimi nipeleke, maana saa 11 inabidi niwe bwenini.
Mm. Usiku huo? Mhm.
Patrol inapita, kuna wadada wanalaga nje, nitafukuzwa shule.
Yeah. Mm. Mm.
Akanipeleka, ilikuwa sio mbali, tukaenda usafiri huko pale pale.
Mm. Yeah. Mm.
Tumefika, mlinzi tukamkuta.
Mhm.
Mimi nilikuwa nimepewa hali fulani ya utisho.
Mm. Yaani mtu anakuogopa. Mm.
Kwa hiyo mlinzi, ile hela mlinzi alilipwa, lakini sikumlipa hela yangu mimi, alilipwa na huyo mchungaji.
Ah. Mm.
Ningekuwa mimi mwenyewe, yani nilifanya hiyo kama kumkomesha huyu mchungaji.
Mm.
Maana ningekuwa mimi mwenyewe asingenitoza hela.
Mm.
Pia na uwezo wa kupita pale asinione.
Mm.
Lakini pia nina uwezo wa kupita pale nikamwambia kulikuwa na sababu hii na hii, kwa utisho akaniogopa, akaniachia.
Kapita.
Nikapita nikaenda.
Mm.
Lakini nilifanya hivyo kwa sababu mimi tayari nilishaambiwa nivuruge. Kwa hiyo inabidi nivuruge ile hela, yule mtu hapaswi kurudi chuo wala nini.
Mm.
Washirika watakwazika, watahama kanisa.
Mm.
Kwa nini mchungaji anafanya mambo ya hivi?
Mm.
Tulimchangia hela aende, mbona haendi? Hela haipo.
Mm.
Sasa ataanza kuambia tena kwamba oh, hela nilitumia sijui nini, watavurugana hadi ndani. Mama mchungaji hajaona ile hela inatumika, imeenda wapi?
Mm. Mm.
Washirika waliichanga uende chuo, iko wapi ile hela?
Mm. Mm.
Kumbuka mama mchungaji ana kazi, sio kwamba kuna kitu kinakosa mle ndani, imeenda wapi ile hela? Kwa hiyo mvurugo utaanzia hapo.
Mm.
Kanisa washirika watahama. Na walihama kweli.
Hey, waliam.
Hawakuendelea na mimi pia sikurudi.
Mm.
Nikishavuruga sehemu
Sawa, somo langu hapo kabla tujaendelea ni kwa watu wa viongozi wa dini.
hivyo.
Kwa mfano kama huyo mchungaji anatakiwa awe na imani kweli, awe na nguvu, awe na power. Kama huyo wewe umeweza kumcontrol na wale wakuu wako, manake alikuwa ni mwepesi. Yaani ni mchungaji tu anajua yale maneno, lakini kuna nani fulani kipawa fulani hivi ndani cha kuweza kutoa vitu, au yeye akawa na ulinzi wa kutosha hana. Napata mashaka pia kwa mchungaji wa hivi ambaye amekutana na mtu mwenye kesi kubwa, anataka muombee yule mtu, sasa ni kama anaweza akapona.
Anaweza kawa anamuombea.
Mm.
Pia niliwahi kwenda kanisa jingine.
Mm. Mm.
Kanisa hilo nimeenda, mchungaji alikuwa na macho ya rohoni.
Mm.
Akaniona kwamba mimi nina mapembe.
Mm. Una mapembe? Aya, subiri. Sasa hivi ni saa 9. Kwani usiende?
Nishaona.
Au tuendelee?
Tuendelee tu.
Na hapo. Wewe hiyo haina sehemu ya kukaa? Hii. Ah? Uje masa akalia aje kwenye kivuli huko. Umekata hapo?
Mchungaji alikuwa na macho akakuona una mapembe.
Kaniona na mapembe. Sasa ile anafanyiwa watu deliverance, mimi sikwenda.
Mm. Mm.
Manake ile anahubiri, watu wakawa wanadondoka, wengine wanapandisha mapepo.
Mm.
Akawa amewaita mbele kuwaombea.
Mm.
Amewaita mbele kuwaombea, mimi nikawa namwangalia kwa jicho la kirembo.
Mm. Unarembua.
Mbele mbali, kanisa kubwa sana, nilikuwa mbali sana nyuma, lakini yeye yuko mbele, ila namwangalia kwa jicho la kirembo.
Mm. Mm. Mm.
Yaani na nikilitoa tu hilo jicho, akija kuangalia yupo nalo, ananiona.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo mimi nikawa namfyonza nguvu hivyo. Ninapomwangalia hivyo, yani yeye akiniangalia ananitamani.
Ah, okay. Mm.
Kumbuka anaenda kuombea watu.
Mm.
Anaponitamani hivyo, nguvu ya kuombea inaisha, namfyonza.
Mm. Mm.
Alafu ninapomfyonza sasa ile nguvu mimi inaniingia.
Yeah.
Maanake mimi kwa wenye nguvu zangu mimi najaza zaidi.
Mhm.
Haya, nikawa namfyonza. Yaani akifanya hivi, ananiangalia, anakuta jicho limemlegezea sana.
Mm. Mm. Mm.
Akawa anaomba ambavyo havipo. Yaani pale pa kujikuta unasema toka pepo, unakuta umemkemea Yesu.
Mm. Mm.
Anabadilisha maneno, mdomo ukabadilika.
Mm. Mhm.
Hivyo yani. Haya, tukaendelea.
Mm.
Akawaombea akamaliza.
Mm.
Alipomaliza akasema huyo dada kule kamfuate, anamwambia maashas kwamba wanifuate huko waje waniite
Mm. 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 Mhm.
nije na mimi nikaombewe.
Mm.
Sasa walipokuja kunifuata nikaenda pale mbele.
Mm. Mm.
Kanisa ni kubwa pana hivi afu refu, niko mbali sana.
Mm.
Lakini hilo jicho mimi ninavyolitoa niko kule makabenchi kule, analiona linamfikia.
Mm. Mm.
Haya, nilivyoenda
Mm.
na mimi nilivyokuwa namuona alikuwa na nguvu kweli.
Mm.
Ilikuwepo.
Mm.
Nilipofika pale akaanza kuomba.
Mm.
Maanake alivyoanza kuniombea mimi najazwa nguvu.
Mm. Mm.
Kumbuka mimi naonwa kule kwenye kamera. Nimeshakwambia kule kuna kamera kule zinaona.
Nakuona kule kwenye kilinge.
Ehe, wanakuwa wanaona.
Mm.
Yaani wawe majumbani wawe wapi. Ndio hizo silaha tunazopewa tunakuwa nazo.
Mhm. Mm.
Maanake hata usipokuwa kilingeni, ulipo wewe unakuwa na silaha.
Mhm. Mm.
Kama hivyo nilivyokuambia mimi nilikuwa na masilaha hivi. Kwa hiyo ukikaa nao unaona tumevamiwa, kwenye ufalme wetu kuna kitu kinavurugika, unaenda kuangalia.
Mm. Mm.
Yaani ukitulia tu dakika kidogo unapewa taarifa kwamba kuna nini na nini.
Mm. Mm.
Ndio kama hivyo naonaga baba akiombea watu, ametoka fulani anaingia fulani.
Yeah.
Kama yule amemfungua Jumapili, anatoka huyu anaingia huyu, anatoka huyu, unawaza wametoana wapi? Taarifa.
Yeah.
Wanapeana taarifa hivyo.
Mhm.
Haya, kwa hiyo nimefika pale mbele, akaanza kuniombea.
Mm.
Kumbuka hao wote ameshawafungua wote.
Mm.
Ananiombea.
Mm.
Yaani kama tunafanya maigizo.
Maigizo. Mhm.
Kwa hiyo na yeye kumbe akawa anajisikia nguvu zinamwishia.
Yeye. Mm.
Wale mapastors wanakuja nawaambia omba.
Mm.
Wale sasa hao nawaambia, yani hao ndo nikamwambia live.
Mm.
Kumbuka yeye alikuwa ananiombea anajua mimi nimepagawa mapepo.
Mhm.
Mimi hajapagawa, niko live.
Mhm. Mhm.
Nikawa nawaambia hayo ni cha mtoto. Yaani hao ni cha mtoto.
Mm. Mm.
Tupambane wewe.
Mm. Mhm.
Ikabidi awatoe. Ndio hiyo baba anasemaga. Babangu wa kiroho nampenda sana. Huwa anasema hivi,
Mm.
kumwombea mtu
Mm.
akawa anakuambia vitu fulani, visikukatishe tamaa ukaache kumwombea kwamba huyu simuwezi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yeye alivyokuwa anawaleta wale mapastors anamwambia hawa ni cha mtoto, mimi nataka nipambane na wewe.
Mm.
Yeye anahama, anahisi kwamba huyu sitamuweza.
Mm. Okay.
Kwa hiyo anavyohama yeye, ile imani inaisha, basi mimi nazidi kumfyonza, zile nguvu zinaenda kwangu.
Mm.
Mwisho wa siku akuniombea, mpaka washirika walishangaa, akuniombea kabisa.
Mm. Mm.
Maanake zile nguvu zote nilifyonza zote nikamaliza.
Mm.
Akaishia kuniangalia ninavyomrembulia kwa kilembo hivyo, akaacha.
Mm. Mm.
Mwisho akasema huyu nitakuja nimuoji, tukae ofisini baada ya ibada tuojiane.
Mm. Mm.
Kwenye kuojiana ndani ya ibada, baada ya ibada nikuchukua sadaka, maana mimi nilichukua sadaka zilizotolewa pale.
Mhm. Alichukua nani?
Nilichukua mimi, zilikuwa za kwangu. Sasa kunikomboa kuniombea pale.
Mm.
Maana yake yale maroho yakajazana.
Mm.
Masadaka yamehesabiwa, akakabidhiwa, tumekaa kuongea ofisini, washirika wameondoka. Mimi nikakabidhiwa zile hela. Kwa hiyo ile ibada ikawa yangu, akanipa yeye.
Alikupa nani?
Si nimeshamzidi nguvu mimi, nimeshamfyonza.
Ilikuwa kama okay.
Kwa hiyo yeye pale nimeshamtawala.
Ilikuwa kama kiasi gani?
Ilikuwa hela nyingi.
Mm.
Ilikuwa ni hela nyingi.
Okay.
Hivyo. Haya, tukapanga mkesha.
Mm. Mm.
Maana mchungaji siku hiyo alichoambulia, mimi niliambulia hela nyingi Sana zilizokuwa zimetolewa.
Mm.
Kanisa ni kubwa, natoa hela nyingi.
Mm.
Mimi niliambulia hela hiyo na yeye aliambulia mate yangu.
Mm. Mate.
Ndio alichoambulia mate.
Mate haya. Mm.
Ndio aliyoyapata akanipa hizo hela.
Mm.
Tukaenda. Lakini baada ya
Mm.
kuondoka nikaja kutafutwa na mshirika.
Aliyapataje hayo mate?
Kwa njia, sijui niseme kwa njia ya nini.
Kwa njia ulikuwa kama nyoka uliarusha
Sijarusha, aliyataka. Ndio maana aliyapata yeye.
ya mdomo, romance. Yaani ukamsogelea, akakusogelea, mka romance. Tulikuwa tumeshia pale ambako tulikuwa tunakuuliza kuhusiana na Marco alisema mate, sijui mate alikuwa anazungumzia pale. Mhm.
Kwamba nilivyompa mate, tukapeana mate, akanipa hiyo hela nyingi.
Mm. Mm.
Baada ya kutoka pale, maanake ile nguvu yake ya kutumika kanisani ni kama nilifyonza mimi, nilienda nayo kwenye mate.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kanisa likaanza kuyumba.
Mm.
Kumbuka mimi nilikuwa na attend pale, naenda kuabudu kama muumini ambaye anayejua, ambaye anayeelewa kinachoendelea.
Mm. Mm.
Lakini huyo mchungaji mimi hakuingia akilini mwangu. Pamoja na kwamba nilikuwa nimefanya mikasa mingi kwa wale wengine, yeye hakuingia akilini mwangu.
Mm.
Sasa sijajua kwamba alikuwa na nguvu ndio ilikuwa inasababisha network sina sana, hapo sikujua.
Mm.
Tukaendelea hivyo, akawa anaendelea kunisumbua sana kwa zawadi nyingi sana alizokuwa ananipa.
Mm.
Alikuwa ananipatia zawadi nyingi sana. Anaweza akakuita hata kama ni usiku saa 2, anakuambia tukutane kichocho fulani, anakuletea zawadi nyingi.
Mhm.
Baada ya kunipa zile zawadi, yani namcheka sana pale pale.
Mm.
Yani ili umharibie, unamcheka pale pale hadharani.
Naye anaona.
Naye anaona. Kwa hiyo yeye cheka, mimi nilikuwa nacheka, yeye alikuwa anajua nafurahia.
Na okay.
Lakini mimi nilikuwa sifurahii, najua anachokifanya.
Mm. Yeah.
Basi baada ya pale nikawa naalikwa hadi kwenye mikesha.
Wewe huyo.
Kumbuka mimi ni mwanafunzi,
Mhm.
usiku kutoka ni ngumu.
Mhm.
Lakini nikawa naalikwa hadi kwenye mikesha.
Mm.
Aya, kuja kwenye siku moja sana nimekuja kwenye mkesha, ilikuwa ni saa 3.
Mm.
Nilipofika pale kanisani, hapana.
Mm.
Wakati nakuja kwenye mkesha sijafika kanisani, nataka nipande boda anipeleke pale kanisani, nikamuona mzee wa kanisa wa lile kanisa.
Mm. Mhm.
Akaniambia naenda kwa mkesha, nikamwambia na mimi naenda, twende. Lakini kama siala kuamini, maana hajawahi kuniona na kesha.
Mm.
Umepata nafasi wewe kabisa, umetoka shule unaenda mkesha. Nikamwambia twende. Tumetembea kama hatua 6 hivi. Kusema kweli nilikuwa sijamfanyia mimi chochote wala hata nilikuwa simwazii.
Mm.
Tulipofika mbele kidogo, akaniambia maanake watu wameisha, ni sehemu imetulia, ni njia lakini watu hawapo.
Mm.
Saa 3 kumbuka ni usiku tayari.
Mm. Mm.
Akaniambia naomba nikubebe.
Mm.
Nikaguna, unibebe? Kwa nini?
Mhm.
Kipindi hicho mvua ilikuwa imenyesha, kuna vimatope, unaweza kuwa unatembea ukaruka, lakini hatua kidogo tu kama hatua moja hivi.
Mm.
Kwa hiyo akasema, unavoruka hivyo mimi ni kama naumia.
Mm.
Naomba basi nikubebe. Nikamuuliza utakuwa unanibeba kila tukifika kwenye matope au unanibeba moja kwa moja mpaka kanisani?
Mm.
Akaniambia yani mimi najisikia nikubebe tu hata kama dakika 10 hivi mimi nitakubeba. Nikamwambia nilikuwa mzito, nilikuwa mnene.
Mm.
Alafu yeye alikuwa mwembamba, mrefu.
Mm.
Nikamwambia utaniweza mimi kunibeba? Akaniambia kwani wewe una nini?
Mhm.
Tu nikubebe. Lakini huyo mzee wa kanisa ana mwanamke.
Ameoa. Mm.
Na mke wake nilikuwa namjua.
Mm.
Angekuwa ni mkaka ningejua labda ni njia mojawapo kwamba labda ananitafuta kwa njia hiyo.
Mm.
Lakini ana mke na mimi namjua.
Yeah. Mm.
Tukaendelea.
Mhm.
Nikakataa. Ni kama nalinga hivi nikatembea kidogo baadaye, yani kwa nguvu nahisi kuna kitu kilimuingia.
Ukakataa. Mm. Mm.
Maana wakati anataka kunibeba ni upepo mkali ulikuja.
Mm. Upepo.
Upepo mkali sana ulikuja.
Mhm.
Maana yake ule upepo mimi nilivyouona nikawa nimeshajua kuna kitu. Maana hizo ni ishara mojawapo tulikuwa tunatumia.
Mm. Mm.
Haya, kwa hiyo ule upepo ulivyokuja ni kama uka mpushi yeye mpaka akaja akanibeba.
Mm. Mhm.
Alivyonibeba tukatembea hivyo.
Mm. Mm.
Baadaye kidogo
Mhm.
akaniweka chini.
Mm.
Alivyoniweka chini nikawa nasikia kama moyo wangu umempenda.
Wewe huyo? Mhm.
Ni usiku.
Mm.
Tumeenda baadaye tukafika kanisani. Tulipofika kanisani tukakaa pale nje, mkesha hujaanza, mkesha ulikuwa unaanza saa 4.
Mm. Mm.
Tukakaa hapo nje, tukaendelea kuongea. Mke wake yeye alikuwa haji mkesha naona. Kwa sababu alikuwa na watoto.
Mm.
Watu wamo ndani, wanakuwa wanafanya mazoezi. Oh, wenye vikundi, wenye mabendi na nini, kila mtu yuko busy yani kivyake.
Mm. Okay.
Mzee wa kanisa akifika kanisani inabidi arrange mambo ya Ya mkesha itakavyokuwa na nini na nini, aulizie kwa mchungaji kama kuna ripoti nini tunafanyaje hivyo.
Mm. Mm.
Lakini tulivyofika sisi hatukuingia kanisani, na kawaida ukifika kanisani lazima usiingie kushukuru au kuomba.
Mm.
Tulifika pale nje kwenye kiveranda tukakaa.
Mm.
Akawa ananiambia mambo yake sasa yeye.
Je mwenyewe. Mm.
Manake pale sio mambo ya Mungu. Tangu nakutana naye muda ule tunakuja kwenye mkesha, neno la Mungu ambalo tuliongea ni ile kumbe na wewe umepata nafasi leo unaenda mkesha, basi hilo ndo tuliloliongelea.
Mm. Mm.
Lakini kumbuka mzee wa kanisa ni miaka mingi.
Mhm. Mtu mzima kidogo.
Alikuwa sio mtu mzima kivile.
Mm.
Ni mtu mzima ndio, sio nusu, lakini alikuwa sio kwamba wa makamo, kama miaka labda 25, 27 umo.
Miaka yake? Ah, kijana huyo.
Walowahi kuoa.
Okay.
Alikuwa na watoto wawili.
Mm.
Haya, tukaanza kuongea, akaanza kuniambia tangu umekuja hapa kanisani, mimi nimekuelewa.
Mm. Mm. Mm.
Kawa anaongea mambo yake nikamsikiliza.
Amekuelewa, yani anataka mahusiano na wewe, amekupenda.
Baadaye anataka mahusiano.
Mm.
Nikamwambia wewe una mwanamke, akasema mwanamke ni nani lakini hanizuii kuwa mtu mwingine.
Mm. Mm.
Nikamwambia wewe unamtumikia Mungu kabisa, umeokoka? Ndio nimeokoka, lakini kama mwili umependa nafanyaje?
Mm.
Aya, siku moja sana kwa sababu moyo wangu ulitokea kumpenda sana.
Wewe huyo yenyewe sasa ile kumpenda.
Kumpenda.
Mhm.
Lakini kumpenda kwenyewe
Mm.
kuna kitu hapo manake, sasa nitafutwa.
Mm.
Kwa hiyo ni nguvu manake mimi nisipoweza kitu kwenye ile kazi mimi nilikuwa naifanya uchawi, mimi nisipoweza kitu au nisipogundua ishara kwamba hapa kuna ishara fulani, kule ripoti sizipo.
Mm. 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 Zinafika.
Kwa hiyo naletewa mimi nguvu, yani utaki ustake utajikuta umetaka.
Okay. Mm. Mm.
Basi nikamwambia sawa, lakini jibu nitakupa kesho.
Mhm.
Manake ile ni Jumamosi, kesho yake huwa si ni Ijumaa mkesha, kesho yake ndio Jumamosi.
Mm.
Kwa hiyo Jumamosi inakuwa free mimi, maana hamna mambo ya shule nini, ni usafi tu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nitakuwa free, nitafanyaje?
Mm.
Nikamwambia nitakujibu.
Mhm.
Haya, akaniambia naomba namba ya simu. Nikamwambia namba siwezi kukupa kwa sababu una mwanamke anaweza kaniletea shida.
Mm. Mm.
Na mimi mwanamke akija kunikolomea labda kwa habari hiyo, naweza nikakuharibia na ndoa kabisa.
Mm. Mm.
Huwezi kuamini yule mzee akasema bora hata uharibu ile ndoa mwanamke aende, lakini mimi niko tayari kwa ajili yako.
Lakini awe na wewe. Mhm.
Tukaendelea hivyo. Baadaye muda wa mkesha ukafika saa 4.
Mm.
Nimeshamwahidi jibu nitampa kesho. Muda wa mkesha ulivyofika, tukafanya kila kitu kikaisha.
Mm. Mm.
Lakini mimi mle nilivyofika nikawa napewa maelekezo ya kufanya. Pale si nimekuja kuvuruga, kumbuka pale mwanzo nikueleza kwamba nilikuja kuvuruga.
Mm. Mm.
Sio kwamba nakubali kirahisi hivi.
Mm.
Kwa hiyo mle kwenye maombi wakati wanaendelea kuabudu, hainizuii mimi kuabudu, hainizuii mimi kuomba.
Mm. Mm.
Ni kawaida tu naomba.
Mm.
Kwa hiyo mtu ni ngumu kunigundua kwamba huyu Yuma ametegeshea kuna nini.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sana sana mpaka umgundue mtu mchawi anapenda kukaa pembeni.
Pembeni ya
Pembeni ya jengo manake.
kuna kona kona kule.
Yani ukondo anakotaka, kwa sababu kule ni rahisi hata kutoa dawa. Nilikuwa nimeweka wapi?
Mm.
Nikachomeka sehemu nikawa narusha mishale.
Ah.
Kwa hiyo mimi naweza kuambia Bwana Yesu asifiwe, tunasalimiana, kumbe kuna madawa humu.
Ah.
Kuna vitu navishambulia tayari mle kanisani, kuna nguvu naifyonza.
Mm.
Basi mkesha ukawa unaendelea.
Mm.
Kufika kipindi cha sifa kikagoma.
Mm. Mhm.
Manake umeme ukakata,
Mm.
vyombo haviendi, umeme ukirudi unaunguza maspika.
Mm.
Na yule mzee wa kanisa huyo huyo ndo alikuwa DJ.
Huyo mzee.
Huyo huyo mzee wa kanisa.
Mhm.
Kwa hiyo vitu vikawa vinaharibika.
Mm.
Lakini yeye jicho lake kubwa ananiangalia mimi.
Mm.
Yaani mle kwenye mkesha tayari mimi nimeshamhamisha.
Mm.
Yeye ana bezi kwangu. Kwa hiyo huku vitu hata vikiharibika unasikia mchungaji anagomba, sijui nini, yeye haelewi.
Mm. Mm.
Dakika mbili jicho liko kwangu. Tukaendelea hivyo. Baadaye wakaita wageni.
Mm.
Wageni wa mkesha. Kumbuka nishaabudu ibada lakini kwenye mkesha ni mgeni.
Mhm.
Nikaitwa kwenye mkesha kusalimia, nikasalimia, nikamaliza. Sasa ile nimekanyaga kabisa pale madhabahuni, si mgeni anaenda mbele kusalimia.
Mm.
Nimekanyaga pale madhabahuni.
Mm.
Maana zile dawa nilizokuwa nimeweka kwenye kucha humu, nikawa kama najibinya hivi.
Mhm.
Lile kanisa lilikuwa ni la majani chini hivyo kama hapo.
Mm.
Kwa hiyo nikawa zile kucha naziburuta mle kwenye majani, ile dawa inapukutika pale uvunguni, inadondoka pale madhabahuni.
Mm. Inadondoka. Mm. Mm.
Yaani ile dawa ikishadondoka pale basi pale mimi nimetawala.
Mhm.
Kwa hiyo mimi nitakachokuwa nakisema kinakubalika, hata kama wameita vikao nini na nini, niwe na hela sina hela, nitakachokisema kinakubalika, maana hapa mimi nishakuwa mtawala.
Mm. Mm.
Vitu vyangu nimeshakanyaga pale kwenye madhabahu, nishaiteka.
Mm.
Kanisa ni madhabahu.
Okay.
Yaani madhabahu kama imeharibika, huko hamna kingine kinaendelea.
Mm. Mhm.
Tukaendelea baadaye Tukafika wakati mkesha ukaisha ni saa 10 kasoro saa 10 usiku.
Mm. Usiku. Mm.
Watu inabidi waondoke, kuna watu wana waume zao, wengine wanawake zao wanaondoka.
Mm.
Haya, mchungaji akawa amesema watu ambao ni wa mbali wasifanyeje? Wasiondoke, kwa sababu unaweza kukutana na nini?
Mm.
Na matatizo huko njiani, kaja kuleta shida kwamba alikuwa anatoka kwenye mkesha au doria likapita kwamba wanaotoka makanisani ndio wanaharibu mikesha, wanaharibu nani, wanaleta usumbufu njiani.
Mm. Mm. Mm.
Haya, wakazuiliwa. Na mimi nikafanyaje? Nikalala mle kwenye mkesha.
Mhm. Mm.
Mnalala wadada huku, wa baba huku au wakaka.
Mm.
Yule mzee wa kanisa naye akafanyaje?
Mm.
Akalala. Lakini mimi nilivyokuwa nyumbani kwake palikuwa sio mbali.
Nyumbani kwake palikuwa ni mbali? Ni karibu. Mm.
Lakini nilivyoona mimi nalala na yeye akalala.
Mm.
Lakini mwanzoni aliniambia nikupeleke.
Mhm.
Nikamwambia hamna. Mbele za watu sasa.
Mm.
Kwamba nikupeleke nyumbani unaenda. Nikamwambia shuleni sasa hivi mimi nani atanifungulia, maanake mlinzi hapa atakuja kuniletea shida, siendi.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Basi nikalala.
Mm.
Nilivyolala basi katika kwenye kulala ile, wanawake wanalala peke yao na wanaume peke yao.
Mm. Na wanaume peke yao. Mm.
Wanawake wametengwa na mabenchi, ile kanisa lilikuwa lina mabenchi ya kiume huku ya kike huku.
Mm.
Kwenye ibada ni mnakaa tu vyovyote, wa kike na wa kiume mnachanganyikana, lakini kwa kulala mnakuwa na adabu kidogo, wa kiume peke yao na wa kike peke yao.
Mm. Mhm. Mm.
Basi mimi nikawa nimelala pale walipolala wanawake, lakini mimi ndo nikawa wa mwanzo, tuseme wa mwanzoni kutoka madhabahuni, wengine wakawa wanafuata huku, wanaume na wenyewe wakalala huko.
Mm. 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 Okay. Mm. Mm.
Tumelala, nikawa nimepuliza ile dawa sasa nilikuwa nimebaki nayo.
Mm. Ulikuwa unabaki nayo sehemu gani?
Nilikuwa nimebaki nayo kwenye mguu, kwenye kidole hicho kikubwa.
Kwenye mguu. Kwa hiyo ulidondosha tena.
Nikawa nimeitoa, maana yake nimeweka hapa kwenye mkono nikaipuliza hivi. Maana ikipuliza hivi ni kama upepo unavyopuliza vumbi likasambaa sehemu nyingi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilivyopuliza hivyo ikasambaa.
Mm.
Vyombo vinaimba.
Hapo ulisubiri wengine wamelala.
Yaani ile wamelala tu ni usingizi mzito.
Mm.
Ile nikishapuliza hivi ni usingizi mzito.
Mm.
Yaani kama wamelala mochwari.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nilivyoipuliza hivi ikasambaa, vyombo vinaimba kidogo taratibu kwa sauti ya chini.
Mm.
Mchungaji ameshaenda kwake kulala, sio mbali na penyewe.
Mm. Mm.
Aya. Nilivyopuliza hivyo kalala wote.
Mm.
Yeye ile dawa ikumpata. Si ndo mlengwa?
Awe mchungaji.
Mzee wa kanisa huyo.
Awe mzee wa kanisa, mzee wa kanisa, mzee wa kanisa.
Akanyanyuka, akaja akatandika hapa. Mimi niko mwanzoni, watu wanarudi hivi.
Mm.
Akalala hapa.
Kakufuata. Ambako upande wenu wenyewe wanawake.
Akanifuata. Upande wa kike.
Mm.
Akalala hapo, alafu akajifunika, akaingia kwenye shuka langu.
Mm.
Nilikuwa nimefunikwa. Umo.
Shuka lako ulikuwa umejifunika mwenyewe.
Shuka langu nilikuwa nimejifunika mwenyewe, mimi sikuwa na shuka. Ila pale kanisani kuna shuka fulani wanapambiaga madhabahu na nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa sijui habari za kulala nini, si mara ya kwanza kwenye mkesha. Kwa hiyo nikawa nimepewa shuka na wale wahudumu wa pale kanisani, nikawa nimejifunika.
Mm. Mm. Mm.
Yeye alikuwa anaona anajua kwamba atalala, sijajua kwamba shuka alitoa wapi.
Mm.
Lakini wakati tunalala ile wanaume wanalala peke yao, alikuwa amejifunika shuka.
Mm.
Kwa hiyo alivyokuja, maanake lile shuka
Kwa alikuja na nyata. Pap, pap.
sijajua sasa, sikuona.
Akafungua shuka lako. Akaingia ndani, akajifunika, mkaa wawili, eh?
Hapo sikuona, ila mimi nilikuwa macho na nilijua atakuja, na asingekuja ningemfuata kule.
Mhm. Mhm. Sawa sawa.
Basi kwa hiyo nilivyolala, alivyoingia kwenye shuka, maanake lile shuka lake shuka tulikuwa tumefunika rangi tofauti.
Mm. Mm.
Shuka yake simeshaonekana kwamba ilikuwa imejifunikwa kule, kwa hiyo akaibadilisha, akaiweka kwenye shuka yangu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwangu ndio ikaendelea kuonekana. Kwa hiyo pale mimi hata mtu akiamka anajua ni mimi nimelala.
Mm. Ah.
Ehe, maana mimi nilikuwa mwili mkubwa alafu yeye mwembamba.
Nene. Mwembamba. Kwa hiyo unaweza kuonekana ni mwili mmoja.
Ehe, kwa hiyo ikaonekana ni mimi.
Labda ukicheza cheza kidogo hivi akitulia, pasipo tulia tulia ndio unaweza kaona nani kidogo.
Na tulivyokuwa tumelala ni neiba sana.
Mm. Mm.
Yaani mmegusana kabisa na watu wengine.
Mm.
Na ni wengi. Sio kwamba labda utajisogeza pembeni kwamba mwenzio asikusikie, lakini hamna leo nisikie nilichokifanya.
Ah, yeah. Mm. Ulifanyaje hapo? Mm?
Kwa baada ya kuwa amefika yeye, akaingia kwenye shuka langu, alinivua mimi nguo.
Mm. Mm. Yeye mzee wa kanisa.
Ehe, alinivua nguo, alinivua sketi, akanivua na nguo zote za ndani.
Mm. Mm.
Nikabakia na blauzi, nilikuwa nimevaa blauzi na sweta.
Mm.
Halafu yeye naye akavua nguo za kwake za chini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kilichoendelea hapo utakuwa umeshakielewa. Lakini kwa wale ndio kwa nimelala nao pale majirani, hamna aliyojua.
Mm. Mm. Kwani ilikuwaje?
Ile dawa nilikuwa nimeipuliza, hamna mtu angeweza kunyanyuka.
Mm.
Yaani pale ni moja kwa moja Maana ile dawa mimi nilikuwa naipuliza. Kwa mfano nikienda kwa mtu kulala, akanialika njoo nitembelee. Mara nyingi nilikuwa sitaki kwenda kulala kwa watu kipindi hicho. Maana unajua kwamba usiku ni kazi. Kwa hiyo ikawa inanifanya siwezi kwenda hivi hivi, naenda na dawa. Kwa hiyo yule mtu nikienda anajua tumelala mle ndani, napuliza ile dawa, analala usingizi. Ninaenda huko nafanya mambo yangu, baadaye narudi. Usiku akija kuamka au labda akashtuka kukojoa, mimi nimeshafika. Au labda ikatokea akashtuka kama anataka amka akojoe, anaweza kaamka akakojoa, lakini aniona mimi nimelala, kumbe anaona kivuli, Mimi sipo.
haupo.
Hivyo. Au nikamlaza usingizi wa moja kwa moja, amki, utashtuka asubuhi anakwambiaje? Nililala eti sijakojoa na unakutaga nakojoa mara tatu kwa huo usiku. Sasa eti sijaamka hata kukojoa. Hivyo kumbe wewe unaelewa maana yake. Kwa hiyo ile dawa nilikuwa nimeipuliza, mtu asingeweza kunyanyuka. Kwa hiyo hata wale waliokuwa jirani, nilikuwa nawatikisa kabisa hadi kwa miguu, mpaka yule mzee wa kanisa anashtuka, anavuta miguu yangu anaitoa.
Anakuambia usiwaguse, wataamka, watatuona.
watu, maana watatunasa. Lakini haikutokea. Na sio mara moja, ni mara tatu.
Mara tatu kivipi?
Mpaka kuna kucha.
Ni zaidi ya mara moja.
Lakini hamna mtu alosikia. Tumemaliza pale. Nikawa nimechukua. Nikawa nimemchukulia kitu ambacho nilikichukua.
Ulikuwa umechukua nini?
Mafuta ya kiume yanaitwaje?
Nani zile za kiume? Okay.
Nikawa nimechukua.
Na wewe pia ulitumia kitambaa kama ulichokuwa unatoa ufafanuzi? Yaani kwenye kufuta.
Nilitumia kitambaa maana mimi nilikuwa na leso yangu ambayo nilikuwa nimeenda nayo ile kama nitasweti labda nini kujifutia. Ndio hiyo hiyo niliitumia. Kwa hiyo kesho yake siku iliyofuata, maanake ukishatumia hivyo, ukishafuta hivyo, unafunga. Maanake usipofunga kitu hakifanyiki.
Okay.
Kinaenda. Kwa hiyo nikishafunga hivyo maanake nimenasa. Hata akienda huko akashtuka au nini nini, hawezi kutoboa. Mimi nimeshafunga usiku nikawakilisha kule. Kwa hiyo nilivyoenda hivyo, nilivyopeleka hivyo, ni kama nimewakilisha kanisa, yani ni kama yeye aliwakilisha kanisa zima. Tokea hapo hicho kitendo kimefanyika, nikaacha kwenda kanisani. Alafu yeye akawa ananitafuta mimi simtaki tena, maanake mawasiliano yameisha. Lakini mpaka sasa hivi hadi historia nayopewa mpaka sasa hivi kwa wanaotoka kule, lile kanisa ni wazinzi kuanzia mchungaji Mpaka leo.
mpaka leo. Mchungaji huyo mpaka mzee bado yuko hapo hapo.
Na yeye bado yuko hapo hapo, lakini na yeye ndio hivyo.
Jina unalikumbuka, sema usilitaje. Au tumtaje. Sio nzuri, lakini haya, kabla hujaendelea kutupa story, hatufurahii kitu ambacho kilitokea, wewe mwenyewe ufurahii, na unatueleza hapa ili kutufunza, kutuambia kuna vitu fulani vipo. Kwa hiyo pay attention, kaeni hivi ili ndio muwe salama zaidi. Kwa sasa hivi ambavyo mwenyewe mpaka sasa hivi bado hivyo vitu kama laana inaendelea pale, manake bado kuna ile nguvu pale, si ndio? Ili wale wakae salama zaidi, sababu ile ni sehemu ya Mungu, kanisa. Nini kifanyike sasa pale wakae vizuri, na nani afanye?
Pale wa kufanya ni mimi, kwa sababu nilivyookoka mimi, ile wakati babangu ananirudisha aposto, aliniambia ninaona watu wengi sana wanakung'ang'ania huku chini. Wanasema huwezi ukatuacha, wewe ulituleta huku, kwa nini unatuacha? Mimi vita yangu ilikuwa ni kubwa sana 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 kipindi nafunguliwa. Ninavyokumbuka ile ibada ilivyokuwa, yani alianza kufundisha muda kama dakika 5 hivi, alifundisha kama dakika 5, yakaanza mapambano baada ya kuniona mimi mle kanisani. Akaanza kunifungua. Kwa hiyo nilikuwa nina vifungo vingi mno, watu wale wananing'ang'ania, zile roho zinalia kule. Kwamba kwa nini anachukuliwa yeye? Maana mimi nilikuwa naitwa natajwa jina Doi njoo. Wananiita kutoka kule. Kwa hiyo wakati natoka huku nako navutwa. Kwa hiyo baba alitumia nguvu nyingi sana, nyingi kunitoa. Kwa hiyo zile roho zilizoko kule, baada ya kuwa ameniweka pale akaniambia, kuna watu wengi umewapeleka kule. Nikamwambia sana, siwakumbuki. Kama pale tulipofika tulivyopiga lile idadi ni wengi mno, wengi. Akaniambia sasa la kufanya kwa unaowakumbuka utakuwa unataja majina. Kwa usiowakumbuka utakuwa unasema yeyote yule ambaye nilihusika kumpeleka kule ili wakomboe. Na kweli nilitumia kama mwezi kufanya hivyo. Baada ya muda wengine walikuwa wananitafuta kwenye simu.
Wengine?
Wakwambia nimeokoka, nimehama pale kanisani, nipo kanisa fulani, kwa kweli namuona Mungu ni hivi na hivi na hivi. Lakini wao hawagundui kama mimi nilikuwa nafanya vile.
Hawajui. Labda waone sasa hivi
hawajui na hivi nilikuwa marafiki nao, tulivyokuwa marafiki. Kwa hiyo ananiambia kwa sababu Doi alikuwa rafiki yangu, ngoja nimwambie jamani, hapa nilipofikia Doi ulishaokoka wewe hivyo. Lakini hawajui kama mimi nilikuwa nimeshiriki kufanya kile kitu.
Okay.
Kwa hiyo kwa pale kanisani unavyosema kwamba ninafanyaje na inakuwaje mpaka wale watu warudi katika hali ya kawaida ya kumjua Mungu na kumtumikia Mungu, huwa namshirikisha sana mchungaji wangu, maana lile ni jambo zito sana.
Mchungaji wako yupi?
Apostle Maziwa.
Okay.
Huwa namshirikisha sana kuhusu hilo. Na hilo kanisa kuna muda lilifika hatua yani likawa kama hoteli niseme.
Hoteli?
Yani maana hotelini kama una hela yako unaingia unaagiza chochote unachokitaka. Kwa hiyo lile kanisa lilifika hatua likawa hivyo. Maana lile kanisa kuna chuo kikubwa sana hapo. Kwa hiyo wanaingiza watu wa aina tofauti. Kwa hiyo mtu anaingia, akishafika mle akakuta zile ratiba za pale zilizopo, anabadilisha, anaweka za kwake kwa sababu ana hela na wanamsikiliza yeye. Haya, ikitoka hapo akaingia mwingine akawa na hela zaidi, anasema tubadilishe huu mfumo tufanye hivi. Kwa hiyo ibada huwa ni zigi za gani hazielewekaji.
Okay.
Unaweza ukaenda mwaka huu ukakuta hivi, ukaenda mwaka huu ukakuta hivi. Kwa hiyo alitoka mara ya mwisho dada yangu huyu. Umenikutana naye pale. Ndio alitoka mara ya mwisho. Alifiwa na mzazi mwenzie akawa ameenda, akaniambia, maana yeye ni mkazi wa Dar. Kwa hiyo kule mimi ndo nilikuwa na wenyeji kwa sababu nimesomea. Akawa ananiambia mchungaji wako alikuwa anakuchunga kule anaweza akatusaidia kuzika. Nikawa namtafuta huyo mchungaji. Nilivyomtafuta alivyoona namba yangu akawa amechukia sana.